Ninataka ongelea kuanzia leo mpaka Jumapili. Mstari wa Biblia ulikuwa unanichanganya sana, ambao unasema alikuja kwa wake, walio wake hawakumpokea, kwa wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa zamani nilikuwa najiuliza, mbona Paulo ni Muisraeli? Mbona Stefano ni Muisraeli? Mbona mitume wote ni Waisraeli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona waliokuwa wamejaza kwanza Roho Mtakatifu siku ya kwanza walikuwa 120? Mbona na wale Waisraeli? Na Biblia inasema wengi wa Waisraeli wakaokoka, na siku ile Petro akafundisha watu 3,000 wakaokoka, wote ni Waisraeli. Sasa kwa nini wanasema alikuja kwa wake, wake hawajampokea wakati Petro alimpokea? Bwana Yesu asifiwe. Petro si Mwisraeli? Biblia inasema alikuja kwa wake, wake hawajampokea, kwa wote waliompokea. Sasa wake mbona walimpokea? Mbona Biblia inatueleza hivyo? Ya kwamba mahubiri ya kwanza watu 3,000 wakaokoka. Ukiendelea katika Matendo ya Mitume 4, miujiza inayofanyika, Matendo ya Mitume 3, miujiza, Biblia inasema kanisa likaongezeka sana. Matendo ya Mitume 4, kanisa likazidi kuongezeka. Matendo ya Mitume 5, mpaka yule jamaa anakufa, Anania na Safira wanakufa kabisa. Biblia inasema kanisa likazidi na kuongezeka. Matendo ya Mitume 6, Biblia inasema kabisa kanisa likazidi, watu wakawa wengi mpaka wakawatafuta mashemasi. Hivi tumeelewana vizuri? Pale weko bado katika Israeli, na wale watu wote walikuwa ni watu wa Israeli. Sasa kwa nini Biblia inasema alikuja kwa wake walimkataa? Ni wanani waliomkataa basi Yesu? Kama kuna baadhi ya Waisraeli waliomkubali tayari na tumewaona, sasa ni watu gani waliomkataa Yesu? Hivi kwa mtu mmoja amenielewa vizuri? Kwa sababu tukisema kuna watu waliomkataa Yesu, sawa, kama ilivyoandikwa katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12. Alikuja kwa wake, lakini walio wake hawakumpokea, ila kwa wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Oh, wanani ambao waliomkataa? Wakati Injili imeanza kabisa na wale wale walio ndugu zake. Kwa hiyo tutajifunza vitu vingi sana, kusudi tusiwe watu wa kusoma tu Biblia na kuruka tu moja kwa moja. Alikuja kwa wake, hiyo ni kiwango cha watoto. Amen. Tunahitaji kuingia kwenye kiwango cha watu wazima, kujua maana ya Biblia, kuwa na uhakika. Mtu mmoja anasema amen. Na kwa njia hiyo ndio maana wokovu, watu wanasema wokovu haupo duniani, wengine wanasema wokovu haupo, wengine wanasema ni kuungama tu, wengine wana, yani kiko vitu vingi sana vinavyosemeka. Kwa nini? Kwa sababu bado hatujaelewa. Ila nitaanza na hiyo itakayotusaidia. Jambo la kwanza, watu gani waliomzuia zaidi Kristo? Kabla Yesu hajaja duniani, kabla Yesu hajazaliwa katika tumbo la Mariamu, palikuwepo na dini, na hiyo dini ni dini ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi ambayo dini hiyo ilikuwa na viongozi. Mara ya kwanza dini ya Kiyahudi imeanza na Musa ambaye aliyowapa Torati, akawapa sheria, amri 10, wakatembea hivyo miaka nyingi kapita sana. Kabla Yesu Kristo hajazaliwa, kukawa na hiyo dini ambayo inaitwa dini ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi. Na hiyo dini ilikuwa ndani yayo na dhehebu 4. Kinachonishangaza ni kwamba tofauti gani walimu wa Kiswahili? Nyinyi wana kwa mnapenda kusema sisi tunajua Kiswahili. Tofauti gani kati ya dini na dhehebu? Mimi Kiswahili. Mtu hata hajui Kiswahili. Haya, wewe mwenye wa Kiswahili. Mwalimu, tupe basi. Haya. Dini ni kusanyiko la madhehebu. Kwa hiyo kulikuwepo na dini ya Kiyahudi, na ndani ya hiyo dini ya Kiyahudi kulikuwepo na dhehebu. Mtu mmoja anasema amen. Ila wote walikuwa wakitumia kitabu kile kile, Torati ya Musa, Wakitumia tumia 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 hivyo hivyo. Watu wa kwanza katika hiyo dini waliokuwa na heshima kubwa kabla Yesu hajaja. Ninaanza kwanza kabla Yesu hajaja ili munielewe vizuri. Kabla Yesu hajaja duniani, katika lile dini ya Kiyahudi, katika hiyo dini ya Kiyahudi, watu waliokuwa na ngazi ya juu katika uongozi kwanza wanaitwa makuhani. Makuhani ndiyo hawa waliokuwa wa kwanza, wamiliki wa hekalu, walikuwa wanatawala katika hekalu. Wao ndo wale ambao ibada iliyokuwa inazunguka kwao. Kwa kwanza makuhani. Kwa hiyo makuhani walikuwa kabisa, ilikuwa ni dhehebu, au nitaeleza hapa katika Biblia, ilikuwa kabisa ni dhehebu kubwa ambayo ilikuwa na wafuasi wayo, watu waliokuwa wanajifunza ila kufuatana na Torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Sasa moja, andika, kuna makuhani wa kwanza, makuhani wanayofuatia sasa wanaitwa Mafarisayo. Zebu ya Mafarisayo. Zebu ya tatu ni zebu ya waandishi. Zebu la nne ni zebu la Masadukayo. Zebu la Masadukayo. Haya mazebu yote ndiyo yaliyokuwa yakitengeneza dini ambayo ilikuwa ni dini la Kiyahudi, ila ndani yao kila watu walikuwa na mfumo wa kumwamini Mungu, ila wote wakitumia Torati ya Musa, wakitumia vitabu vya manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapotaja kuhani, kwa nini kuhani anakuwa juu yao? Kwa sababu kuhani aliteuliwa na Mungu kabla hizi sehemu nyingine hazijazaliwa, kabla Mafarisayo, kabla ya waandishi, kabla Masadukayo. Wakuhani walikuwa tayari wameshaanza kuishi tangu kitabu cha Kutoka. Ukianza na kitabu cha Kutoka 30 ukiendelea kushuka utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza, maana ya kuhani ni nini? Au kuhani ni nani? Kuhani ni mtu mwakilishi, ni mtu au ni mwakilishi wa watoto wa Israel au wa taifa au la watu wa Israel. Ni mwakilishi wa taifa au wa watoto wa Israel mbele ya Mungu wao au Mungu Yehova. Kwa hiyo kuhani ni mwakilishi wa watu mbele za Mungu Yehova. Narudia, kuhani ni mwakilishi wa watu mbele ya Mungu Yehova. Wakati huu Yesu hajazaliwa kwanza duniani. Nataka mnielewe vizuri. Ninaongea na wewe hapa na kufundisha kwanza kabla Yesu hajaja, ili kwamba tutakapofundisha Pasaka Jumapili uelewe, tutakapofundisha maana ya wokovu utajua na hautachezea tena wokovu unayoona kama kitu cha kawaida. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Pili, kuhani ni kiongozi wa imani aliyokuwa anasimamia kabisa imani na mambo yote za ibada, ibada zote, sadaka, sadaka za ukombozi, sadaka zote. Ninaongelea hapa kabla Yesu hajaja duniani. Sadaka zote, ubani, kufukiza uvumba, hivi vitu vyote hivyo. Kabla Yesu hajaja duniani, makuhani ndio waliokuwa na hiyo ofisi, ndio walikuwa wahudumu wa madhabahuni, walikuwa wakihudumu katika madhabahu. Unaweza ukasoma katika kitabu kile cha Luka 1 mstari wa 8 hadi wa 10. Siwezi nikasoma, wewe unaweza ukaandika na utasoma nyumbani. Nitanukuu tu. Biblia inaeleza kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Zakaria, ambaye Zakaria huyu alikuwa ana mtoto na mke wake Elizabeth alikuwa na mtoto, ila Zakaria alikuwa kuhani. Biblia inasema ilipofika wakati wa zamu yake ili kwenda kudumu, ukisoma pale inaposema kwamba kuhani ni mwakilishi wa watu mbele za Mungu kabla Yesu hajaja. Nataka jamani mnielewe vizuri, kabla Yesu hajaja duniani. Kwa hiyo kuhani huyu yeye ndo alikuwa anaenda kufukuza uvumba. Maana yake mfano Mama Christina, Mama Julie, Mama Mtepa, Andrea wanataka kuja kuabudu wakati Yesu hajaja, mtakuja na ubani wenu. Kuna mtu mmoja amenielewa?
Mnakuja na ubani, mnakuja na chochote ambacho ni sadaka, uvumba mnakuja nao, mnauleta kuhani mmoja, manake mimi ndo naingia sasa hekaluni, nyinyi mnabaki nje. Hivi mnanielewa vizuri jamani? Nataka mnielewe vizuri. Nyinyi mnabaki nje kabla. Kwa hiyo kuhani alikuwa anachukua hizo ubani, anachukua hivi vitu vyote hivi, anaingia ndani, anaanza kufukuza uvumba na akiwaombea, Mungu kumbuka, wakumbuke hawa, wasamee dhambi zao, wasamee e Bwana. Yeye ndo anaomba kwa ajili yenu, ila nyinyi amuombi, mmekaa tu kama hivi mlivyokaa, mmetulia kule, amuombi. Mimi ndo naombea huko, nikimaliza natoka hapo, nyinyi wote mnafanyaje? Ibada imeisha. Hivi tumeelewana vizuri hapo? Kabla Yesu hajaja ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hawa viongozi ndio walikuwa wanasimamia madhabahu, makuhani walikuwa wakihudumia madhabahu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na katika mlolongo kila mwaka walikuwa wanapiga kura kwa ajili ya kuhani mkuu. Manake kila mwaka walikuwa wanapiga kura kwa ajili ya kumchagua kuhani mkuu. Kila mwaka. Mwaka huu kisha wanapiga kura kama tunavyoona kwenye makanisa mengine mengine mpaka sasa hivi. Kiongozi fulani wanaweza wakampigia kura ili awe kiongozi, sio jambo mbaya. Amen. Kwa hiyo ukisoma jambo hili katika kitabu cha Yohana 18 mstari wa 12 hadi 13, Yesu paka anashikwa ni wakati wa mwaka wa Kayafa, ambaye ndio ilikuwa ni mwaka wake wa utawala. Kwa hiyo kila mwaka kila kuhani alikuwa anapigiwa nini? Kura. Na ili uwe kuhani unahitaji utoke katika familia ya Lawi. Lawi ni mtoto wa tatu wa Yakobo. Lazima utoke kwenye hiyo familia. Jambo la pili, ili uwe kuhani unahitaji uwe mwanaume, si mwanamke. Kabla Yesu hajafanyaje? Hajaje. Kwa hiyo ili uwe kuhani unahitaji uwe mwanaume, si mwanamke. Jambo lingine, lazima utoke katika familia ya Lawi. Wewe Brian, kaa vizuri. Au kaa hivyo. Kaa vizuri. Kwa hiyo ili uwe kuhani kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu alikuwa anatakiwa awe navyo. Masharti madogo. Kwa nini naleta haya masharti? Kwa sababu Yesu atakapokuja, nitakapofundisha ndipo utaelewa kwa nini Yesu alimkataa. Amen. Masharti kwa ajili ya ukisha kuwa kuhani, ukisha uchaguliwa kuwa kuhani mkuu, sharti lake la kwanza, hawezi akamoa mwanamke ambaye sio bikira. Mbili, hawezi akaoa mwanamke ambaye ameachwa. Maana yake alikuwa na mume wake, mume wake akafa au mume wake akamfukuza, yeye akamoa. Hapana. Sharti ya tatu, anaruhusiwa kuoa mke tu wa kuhani mwenzie, ule kuhani akiwa amefariki. Hivi vitu vyote vina maana mwanangu. Hivi vitu vyote vina maana. Tunataka kupenda, yaani ndio tunapenda wokovu sasa. Ndio sasa tutaona kwamba hatutacheza na wokovu. Ukishaokoka utaishikilia wokovu hivi, utang'ang'ana nayo. Mtu mmoja asema amen. Ingekuwa katika wakati wetu, haleluya, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa wakuhani walikuwa na hiyo sharti. Sharti yao ambayo ni ya nne, ambayo mimi naita ni ya pili. Jambo hili lisome katika kitabu cha Walawi 21 mstari wa 7. Sharti nyingine, kuhani haruhusiwi kurarua vazi lake la kikuhani mkuu. Yaani kuhani akiwa kuhani mkuu, yani ni marufuku kurarua au kuchana vazi lake, hairuhusiwi. Yaani akisha kufanya hivyo tu ni marufuku, manake amepoteza moja kwa moja ukuhani. Nitaueleza hivi vitu vyote. Kabla Yesu hajaja, hizo sheria zilikuwepo. Kwa lile vazi lilitoka kwa Haruni likatembea vizazi hadi vizazi. Kwa lile ni vazi ambalo linahitajika kutunzwa vizuri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na wa makuhani walikuwa na mafunzo yao.
ambao waliokuwa wanajifunza namna gani ya kutumia madhabahu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 4, Biblia inaeleza Yesu anapowaponya wale jamaa moja mwenye ukoma, utaona anamwambia nenda ukajionyeshe kwa makuhani kama vile Musa alivyowaambia, na utoe sadaka kwa ushahidi. Kwa hiyo maana yake ukiwa na ukoma, ili uruhusiwe kuishi katika nchi na ukasema nimepona ukoma wangu, unahitaji kwenda kumwona kwanza kuhani. Kuhani ndo anathibitisha ya kwamba huyu haumwi tena ukoma, sasa mpokeeni, anaweza akaishi katikati ya jamii. Kama kuhani hajasaini, hajaandika kitu, uwe na uhakika hata kama umepona hawatakuacha. Na ndio maana Yesu katika Mathayo 8 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba akamtuma aende. Hebu tupasome kwanza hapa. Yesu akamwambia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Kwa hiyo maana yake Yesu anapomponya mtu, jambo la kwanza, kwa sababu alikuwa na ukoma, anamwambia nenda kwa kuhani, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa desturi, ndivyo ilivyokuwa na ndivyo Musa alivyokuwa ameamrisha jambo hili liwe hivyo. Kuna mtu mmoja amenielewa? Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 14, utaona pia jambo hili linavyosema kwa wale wenye ukoma. Elimu yote ya ibada ya kikuhani kabla Yesu hajaja ilikuwa imetokana na Torati ya Musa. Elimu yote ya kikuhani ya ibada kabla Yesu hajaja ilikuwa inatokana na Musa. Misingi yayo ilikuwa ni Torati ya Musa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo maisha ya makuhani wao walikuwa wanaishi tu hekaluni. Kazi yao ilikuwa ni kutumia hekalu. Tunapita katika kiwango cha pili ambacho kinachokuja Mafarisayo. Mafarisayo ni wakina nani? Kwa sababu kuna muda unasema zamani, lakini nilikuwa nikilipokuwa na mimi nafundishwa, nilikuwa nasikia tu Mafarisayo, Mafarisayo. Nilikuwa najiuliza, Mafarisayo ni wakina nani? Walikuwa na kazi ipi? Uongozi wa pili au zebu ya pili, nitaleta maana yayo. Utaniuliza kwa nini nataja zebu au uleti mistari? Tulia tu, nitakupa, wala usiwe na wasiwasi. Ni sehemu ambayo iliyokuwa ndani ya dini ya Kiyahudi ambayo ni Mafarisayo. Mafarisayo ni wakina nani? Moja, ni kundi la viongozi wa kisiasa na dini. Narudia, ni kundi la viongozi wa kisiasa na dini la Kiyahudi wenye mamlaka ya kusimamia vyema matumizi ya Torati na sheria ya Musa. Wenye mamlaka ya kusimamia vyema matumizi ya Torati ya Musa, matumizi ya Torati na sheria ya Musa, na kuwazibu wote wanayoenda kinyume na sheria au na Torati ya Musa. Manake walipewa mamlaka, ni viongozi wa kisiasa na dini, dini ya Kiyahudi, wenye mamlaka ya kusimamia vyema matumizi ya Torati na sheria ya Musa na kuwazibu wote wanayoenda kinyume na sheria au na Torati ya Musa. Kuwazibu kwa namna gani? Moja, watu hao walikuwa na gereza, walikuwa na gereza zao special za kuwafunga watu wa dini wanayokosea sheria ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na jeshi ambao walikuwa kwenye kazi ya kutumwa, au walikuwa wanaita zaidi watumishi kwa lugha ya kigeni wanaeleza, ambao unajua katika, nilete mfano kidogo. Hapana, nisilete mfano wa hiyo, sitamani leo kuharibu kumiza kidogo, acha niongee tu. Kwa hiyo wale watumishi kazi yao ilikuwa ni kwenda makuhani au wakuu wa viongozi walikuwa wakiandika, wanasema angalia, Baraka kakosea, Amesema vibaya sana Mungu wetu. Yuko wapi? Kwa sehemu fulani. Okay. Wanaandika barua, wanapiga muhuri, wanampa mtu, anaenda kumtafuta Baraka, anamshika, anamleta. Na wakati ule serikali ambayo ilikuwa inatawala kwa wakati ule ilikuwepo, ila na wao walikuwa wanaadhibu watu wao kwa njia ya dini yao, kama utakosea masharti yao. Watu gerezani. Adhabu ya pili, kumpiga mtu mawe afe, kwa sababu ni adhabu iliyokuwa ndani ya sheria. Kwa hiyo hawa Mafarisayo ndio waliokuwa na haya. Kuhani ya kwanza kutoka, angalia tofauti na kuwa kuhani kazi yake ni ibada, ila mfarisayo kazi yake sasa ni kutatua changamoto ya watu ambao wanayotumia vibaya au wanaenda kinyume na sheria ya nani? Ya Musa. Kwa hiyo manake wao walikuwa wanaishi na watu, walikuwa wanakaa hekaluni isipokuwa na nje wanakaa mahali popote wapo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Katika nchi nyingine ya Kiislamu iko hivyo. Ukikosea hawakupeleki serikali kuu, inategemeana na makosa uliyoyafanya. Kuna makosa ataadhibiwa sawasawa kwanza na dini, hapo serikali haijaingilia kati. Katika nchi nyingine ambayo Uislamu unamiliki sana kama Afghanistani iko hivyo, mahakama ya serikali na mahakama ya dini, ndivyo ilivyokuwa katika Israeli kabla Yesu hajaja. Nataka mnisikilize vizuri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adhabu nimesema iko mbili: moja, kumtupa mtu gerezani; pili, kumpiga mtu kwa mawe awe afe. Manake ukiwa umekosea, kama walivyompiga Stefano mawe, walimpiga kwa sababu walisema amekufuru. Hapo tumeelewana vizuri? Jina la Yesu barikiwe sana. Tumeelewana hapo eh? Nimeleta mfano kidogo wa Stefano, ingawa si bado muda wa kutajwa kina Stefano, ila nimeleta mfano kidogo ili uelewe. Stefano aliposema nimeona mbingu imefunguka, mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, Biblia inasemaje? Wakasema amekufuru, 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 mchukueni adhabu yake gerezani. Hapana, huyu amekufuru, amemeta kwamba Mungu amezaa mtoto, kitu ambacho hakiwezekani, mpigeni mawe afe. Ndio wakampiga Stefano mawe akafa sawa sawa na sheria. Na kukumbusha tena kidogo, mwanamke ambaye aliyoshikwa amefumaniwa, alikuwa na mume wa mtu, wakamchukua yule mwanamke wakamleta mbele ya Yesu, akasema Musa ametuambia tumpige mawe na afanyeje? Afe. Umenyelewa hapo vizuri? Kwa hiyo manake hizo ni adhabu zilizokuwepo ambazo zilikuwa zinasimamiwa sana zaidi na Mafarisayo. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanatambulika kwa nguvu ya mafundisho yao. Mafundisho yao, misingi kidogo ya mafundisho yao ambayo nitakayoigusia chache tu. Moja, Sabato. Misingi yao imekaa kabisa sana Sabato. Yaani nenda kwenye vitu vyote lakini usimguse mfarisayo katika Sabato. Sabato yake ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapa ninapoongea tayari mnaanza kuelewa kwa nini Yesu alipata shida. Tumeanza kuelewana vizuri eh? Hizo sehemu zote tutaelewa vizuri. Kwa jambo la kwanza, Sabato usiiguse. Watu ambao walikuwa wanafundisha sana watu katika matoleo ya zaka zaidi, walikuwa wanatoa wao zaka mpaka na matembele, mpaka Yesu akawaambia yaani walikuwa wanajisifia wasema tunatoa sadaka paka ya mboga mboga. Sijajua jamaa walikuwa wanahesabu. Moja wa misimamo yao, walikuwa watu wa kuomba sana kwa kujionyesha, maombi yao yanaonekana kama hivi. Watu wataanza kutembea na misalaba kesho kwa kuonesha ni Wakristo. Sijui kesho, sijui Ijumaa, wanajua wenyewe, wanajua wenyewe, wenyewe sivijui.
Yaani nia yao wanapoomba Mafarisayo, watu wote wanajua hao wanafanyaje? Wanaomba. Au lazima wao na vitu fulani. Jambo lingine. Haleluya. Ni watu walikuwa wanasimamia sana usafi wa mwili. Wewe sasa hivi wanakupa karanga tu unayechukua unaweka mdomoni. Kwa Mfarisayo haiwezekani. Nenda kana kwanza mikono. Bwana asifiwe sana. Nasema baba anasema vitu gani hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Marko 7 mstari wa 3. Hebu ili niweke msingi ingawa sitaleta vyote. Marko 7. Marko 7 mstari wa 3, Biblia inasema kwa Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali. Hawa kwa Mafarisayo na wanani? Na Wayahudi wote kama wajanawa mikono mpaka kwenye kiwiko hawali. Hivi unanielewa? Hiyo ni misingi ya Mafarisayo ambayo Yesu hajaja duniani, lakini mifumo hiyo ilikuwa imeshawekwa tayari. Tusome tena kwa sababu ninapoongea unaweza kusema baba kumbe alikuwa na Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote pasipo kunawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Wanashika mapokeo ya wazee wao. Mnachofanya wazee wetu ndio walikuwa dini ya Farisayo, dini yao pia imetoka kwa wazee. Manake wamerisishwa vizazi na vizazi. Hapo tumeelewana vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake watu waliokuwa wao, yani ili kula lazima kwanza utawaze mikono, uoshe uso, sijui nini, sijui hivi, yani vitu kama hivyo. Dini ya Mafarisayo. Mimi nimesema Biblia ndio inasema jamani. Tuko katika nini? Agano. Ili hapa ndio maana watu huwa wanachanganya, wanaita Matendo ya Mitume, wanaita hizo Marko ya kwamba Agano Jipya. Hii sio Agano Jipya. Luka, Marko, Mathayo, hii sio Agano Jipya. Amen. Haya. Sipo. Tutangoja Jumapili Agano Jipya ikoje. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mafarisayo katika misingi ya zebu yao walikuwa wanaamini ya kwamba malaika yupo. Andika kwa sababu ni cha maana. Walikuwa wanaamini ya kwamba malaika anaweza akaongea na mtu au roho inaweza ikaongea na mtu. Mafarisayo. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 9. Pakawa na kelele, waandishi wengi wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wote katika mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini? Kwa hiyo wao wanaamini ya kwamba roho au malaika akisema na mtu, shida ni nini? Anaweza akampa taarifa, malaika anaweza akampa taarifa, mtu anaweza akalala akaota akapewa taarifa, kesho nenda mahali fulani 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 fulani. Kwa hiyo wao walikuwa wanaamini hiki kitu, ili lilikuwepo. Tatu, Mafarisayo walikuwa wanaamini katika ufufuo au katika kiama. Mafarisayo walikuwa wanaamini katika ufufuo wa waliokufa au pia katika kiama. Kwa Mafarisayo walikuwa wanaamini bila shida yoyote. Misingi ya Mafarisayo ilikuwa hivyo: kuomba sana, kutoa sana, kukabidhi sana watu. Dini ya Mafarisayo hata sasa hivi zipo. Ili kwenda mbinguni unahitaji kutoa zaka sana. Zipo dini ya Mafarisayo, zipo. Kabla ya kula unahitaji kutawaza mikono na nini, madini. Dini hiyo ya Mafarisayo ni chimbuko, ni desturi, zipo. Acha nipeleke basi, ndio nitakuja kuunganisha vyote na kwanza kueleza. Jambo la tatu, dhehebu ya tatu ni dhehebu inayoitwa ya waandishi. Waandishi na Mafarisayo walikuwa wanaamini kitu kimoja, ila tofauti yao kidogo na Mafarisayo ni kwamba waandishi kazi yao ilikuwa ni kufafanua maandiko, kuleta ufafanuzi wa Torati, kuleta ufafanuzi wa Torati, manabii, wa vitabu vyote vya kale. Ndio kazi ya waandishi. Kazi yao ilikuwa ni hiyo, ila wanaamini wote kabisa ya kwamba kuna ufufuo, kuna kiama, kuna malaika, kuna roho. Wanaamini mpaka kuna mizimu, kila kitu wao wanaamini. Wewe hauamini kuna mzimu au unaamini hauamini? Jamani, unaamini kuna mzimu au hauamini? Upo mzimu. Mzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya uandishi nayo ilikuwa ni hiyo, kufafanua, kuleta maana ya maandiko. Kuna mtu mmoja amen. Zebu ya nne ni zebu ya Masadukayo. Hawa ni hatari sasa. Masadukayo katika zebu yao, wao wanaamini moja, hakuna ufufuo. Mbili, hakuna malaika. Tatu, hakuna kinyama. Nne, wala mzimu haupo. Hao ni Masadukayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema ni dhehebu? Kwa sababu mali pote palipo dhehebu manake kuna wanafunzi, kuna mkutano wa watu uliopo. Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume, samahani, Matendo ya Mitume 5 mstari wa 17. Wakaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio wale wa madhehebu ya Masadukayo. Hao ndio wale wa madhehebu ya Masadukayo waliondoka pamoja na kuhani mkuu. Maana yake kiongozi wao wote ni kuhani mkuu, kama nilivyokueleza. Wamejaa wivu. Sipo hapo kwanza, nitaka nikueleze. Anaeleza zebu ya Masadukayo. Unazo kusema zebu, manake kuna elimu, darasa, kuna vyuo wanavyojifunza. Kwa mfano, Paulo kabla hajaitwa Paulo anaitwa Sauli, amesoma katika chuo cha mwana anaitwaje yule Mfarisayo mmoja anaitwa Gamalieli. Kilikuwa ni chuo. Kwa hiyo mtu anatoka nenda kujifunza sheria, namna kuitumia sheria. Kwa hiyo Sauli alijifunza huko, anatoka nenda kujifunza. Wana yake wanafunzi walikuwa ni wengi. Kuna wanafunzi ambao ni Masadukayo, kuna wanafunzi ambao ni Mafarisayo, kuna wanafunzi ambao ni waandishi, kuna wanafunzi wengine ambao ni makuhani. Kwa hiyo maana yake dini ya Kiyahudi ilikuwa na zebu nne ndani imejificha. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo kila sehemu ina mfumo wa kuamini.
Hawakuelewa. Kama leo nikileta mfano kwa sasa hivi dunia tulipo, wanasema tu dini ya Kikristo, lakini mle ndani kuna watu wanaamini ya kwamba kuabudu sanamu sio dhambi, na kuna watu wengine wanaamini kama wakina Apostle John wanaamini ya kwamba kuabudu sanamu ni dhambi. Maana yake hapa kwa hao wote waliokusanyika hapa wanaamini na wao pamoja nami ya kwamba kuabudu sanamu ni dhambi. Ila kuna wengine ndani hiyo ya dini ya Kikristo wanaamini kwenda kufanya ibada au kula nyama ya 40 sio dhambi. Wengine wanaamini wanajidai na wani wa Kristo, ila wanaenda kutambikia kwenye mizimu, kwenye makaburi wanatambikia. Wengine nao wanaamini ya kwamba ukienda kupalilia kaburi la baba yako ukaweka pale sijui na chumvi au na pesa na ukalia pale, baba yako atakusaidia. Wanaabudu katika mizimu. Kupalilia kaburi la baba ni dhambi au sio dhambi? Sio dhambi. Tena kama utajenga wewe kuweka na TV pale, weka. Ndio, sio dhambi. Kupalilia kaburi, kujenga kaburi sio dhambi. Amen. Tumesikiana vizuri jamani? Kupalilia kaburi, kujenga kaburi sio dhambi. Dhambi inaingia wakati unaanza, baba yangu wewe ulioenda kule, tuangalie sisi watoto wako, tukumbuke. Unapoanza kufanya hivyo, basi hiyo inaitwa ibada ya wafu. Lakini nikipalilia kaburi la baba yangu, ingawa sasa bado Mungu amemtunza, Bwana mbariki mahali alipo, sio dhambi. Au nikijenga hiyo kaburi kama nyumba, sio dhambi. Ukaweka taa, ukafanya unavyotaka wewe. Kibaya tu usifanye pale ibada ya kumwomba yeye. E Mungu wangu, mlaze babangu mahali pema peponi. Kasha kufa kuna miaka 7, anamlazaje tena? Kwa hiyo miaka yote 7 hii alikuwa wapi? Alikuwa motoni? Hapana. Kama unataka usiombe maombi kama ya kaburini, hakikisha watoto wako wameokoka. Si ndio Pasaka hii? Wenzako wengine hata wali nyama Ijumaa. Nashukuru mageni. Sisi Wasukuma tunaitaka hiyo. Leteni, sisi tunakula. Tunakula na tunaenda mbinguni. Haleluya. Amen. Kwa hiyo zabu ya Masadukayo walikuwa hawaamini ya kwamba kuna nini jamani? Matendo, tusome Mathayo 22. 22, 23. Mathayo 22, 23. Biblia inasema siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama. Tumeelewana vizuri eh? Hapa najua tumesikia vizuri. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza. Kwa hiyo Masadukayo wao hakuna kitu cha wewe kumbadilisha, kumwambia mtu amekufa amefufuka, hawatakuamini. Watakupiga kwa mawe. Yaani katika ibada yao hawaamini kama mtu akisha kufa anaweza kufufuka. Wanaamini sasa ya kwamba mtu akifa anajirudia tumboni kwa mtu mwingine. Najua hivi vitu tulivijua hata wakati wengine tulikuwa wadogo. Eti ukifa leo unaenda kuzaliwa Marekani. Au ni uongo? Vilikuwepo. Jamani, vilikuwepo au ndio vilikuwepo au jamani. Sasa hivi ndio watu wameanza kuelewa kwamba mtu akifa kumbe ameenda. Ameenda kabisa. Sio mtu kwamba nikifa hapa Mungu anisogeze tu kwenye familia ya Obama. Sasa Obama mwenyewe anazaa tena? Hazai tena.
Au nyinyi mlikuwa mko hivi jamani? Tumedanganyika sana. Dunia haina huruma Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Masadukayo Baraka walikuwa zebu yao. Ukawaambia mtu amefufuka, hawakuelewa. Wanakukata kichwa, wanakupiga kwa mawe. Kwa wao mtu afufuki. Yesu hajaja hapa, tayari kuna mfumo umewekwa wa kwamba hakuna kufufuliwa. Sasa utamwambia Yesu anasema nitakufa na kufufuka, watamuelewa? Safi sana. Kwa hiyo zebu ilikuwa imeshakaa. Wanafunzi walikuwa wameshasambaa dunia yote nzima, wanayofuata hiyo dini, hiyo sehemu ya Masadukayo. Sema vizuri Masadukayo. Sema Masadukayo. Kwa hiyo hiyo dini ya Masadukayo au ile roho ya Masadukayo mpaka leo ipo, ambao wanakueleza kabisa ya kwamba hamna kitu kama hicho. Hicho kitu kama hicho hakipo. Ya kwamba Yesu alikufa. Yesu yenu alikufa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafufuka. Hamna. Yesu yenu aliibiwa kaburini. Yaani hawezi wakaelewa kama amefufuka. Wanaamini alizaliwa kimiujiza. Wanaamini kabisa katika kila kitu. Unapofika kwenye hali ya kufa na kufufuliwa wanakataa. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Masadukayo kila kitu wanaamini. Ibada wa Kiyahudi uliyekaa juu ya zebu hizi zote nne. Ukisoma katika ile kitabu cha Walawi 21 ile niliyokupa mstari wa 7 ukiendelea kushuka utaona mpaka pale Biblia inasema kuhani hawezi akafanya ibada kichwa wazi. Na ndio maana umeona leo kuna zile ibada zinaendelea. Makuhani wanavaa vitu kwenye vichwa vyao. Ukimuuliza atakwambia Walawi 21. Mbona ilikuwa kwenye Biblia? Ndio maana nimewaambia kabla Yesu hajaja, ninafundisha hivi vitu kabla Yesu hajaja ili muelewe ya kwamba sisi kuokoka ni neema kubwa sana. Kwa sababu mfumo ambao uliokuwepo tayari ulikuwa unamzuia kabisa Kristo kutenda wala kufanya kitu chochote. Moja, Sabato. Watu leo kuna vita kila siku na kila muda. Sabato, wamevunja sabato ya Bwana, wamevunja sabato ya Bwana, wamevunja sabato ya Bwana. Hakuna hivi sabato ya Bwana. Ukitaka kula lazima unawe mikono. Sasa leo Afrika huko kuna sehemu nyingine maji hamna, jangwa, unampa mkate, enda akatafute maji wapi sasa? Anavunjia hapo hapo mkate, kula tumbo, tutajuana huko huko mbele. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo hizi zote hizi ndizo ambazo zilikuwa ni dhehebu zilizokuwa zimefunga nchi nzima ya Israel na watoto wote wa Israel waliokuwa ndani ya nchi yao na nje ya nchi yao. Kama yupo katika zebu ya Mafarisayo, yupo katika zebu ya waandishi. Kama yupo kwenye zebu ya waandishi, yupo kwenye zebu ya Masadukayo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitachukua mfano wa Mtume Paulo. Kuna kitu fulani anachokifanya ili kwamba uelewe ya kwamba Mungu ni wa neema sana. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 23 mstari wa 5 hadi wa 10 nitasoma. Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Kwa hiyo kuhani alikuwa ni mkuu wa watu. Mstari wa 6 Paulo anasema, Paulo alipotambua ya kwamba sehemu moja ni Masadukayo. Wasomaji wa Biblia, angalieni kinachofanyika. Paulo anawapiganisha watu, anawachonganisha watu, anachonganisha dhehebu mbili iliyo ndani ya dini moja. Angalia, Paulo alipotambua ya kwamba sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo. Kwa hiyo Paulo wamemleta kwa sababu anaufundisha ufufuo wa jina la Yesu. Wamemleta katika hekalu ili wamsikilize. Anaangalia upande wake, sijui wa kushoto wa kulia walisimama upande upi, lakini Biblia inasema alipoangalia upande wa huko akaona Mafarisayo, upande mwingine akaona Masadukayo. Angalia kinachoendelea. Akapaza sauti yake katika lile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Mfarisayo. Hivi kuna mtu amenyelewa? Manake anatambua zebu yake, anatambua kwamba yeye ni Mfarisayo. Kumbuka upande wa kushoto kuna Masadukayo, upande wa kulia kuna Mafarisayo. Anasema mimi ni mwana wa Mfarisayo, mimi nahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano bayana ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana. Angalia maana yake, Mtume Paulo anaangalia kwamba hawa watu kwa sababu akili zao hawaelewi, mimi sio mtu wa dini tena, namna gani nitatoka katikati ya hao watu? Anasema mimi ni Mfarisayo, baba yangu ni Mfarisayo. Maana yake anataka kueleza mimi ni mwanadini wa kweli, nimerisi kutoka kwa baba yangu, mimi ni Mfarisayo wa kweli, naijua sheria kabisa ya Musa, najua Torati ya Musa. Lakini tazama, mimi naamini kama Mfarisayo ya kwamba kuna ufufuo wa wafu, ila Masadukayo wao hawaamini. Aliposema lile jambo, Mafarisayo akasema kweli huyu ni ndugu yetu, kama vile watu wa dini walivyo. Tutamsaidia huyu kwa sababu ni mtu wa dini yetu. Tutamsaidia huyu kwa sababu ni mtu wa dini yetu. Tutamsaidia huyu kwa sababu ni mtu wa dini yetu. Kwa hiyo dini, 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 dini. Kwa hiyo Biblia inasema, kumbuka Paulo walimleta ili Mafarisayo wamhukumu na Masadukayo wamhukumu. Aliposema hivyo, moyo wa dini ukapanda watu mioyoni mwao, wakaona huyu ni mtoto wetu kabisa, huyu ni mtoto wa ndani kabisa, chimbuko kabisa hili. Aliposema wenyewe wakaanza mfarakano ukaingia, wewe mwacheni huyo hajakosea, wewe acheni huyo. Paulo akatulia kimya, wenyewe wakaanza kupigana, wamevaa makanzu zao, wanaanza kugongana wenyewe. Sisi Mafarisayo, mbona mnamshika Mfarisayo mwenzetu? Mfarisayo wenu hana akili kabisa, mbona anafundisha kuna ufufuo wa wafu? Hiki kitu hakipo kabisa. Tena anasema Yesu yule kafufuka, kafufukia wapi? Yule Yesu hajafufuka kabisa kabisa, hajafufuka. Sisi hatuamini katika hiyo. Kama wale wanayokataa Yesu hajafufuka wapo katika
Masadukayo. Sadukayo.
Umenielewa hapo? Shangilia basi kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo ukiona watu wakikataa leo ya kwamba hajafufuka mfalme wa wafalme Kristo Yesu, usigombane nao. Kumbuka roho ya dhehebu ya Masadukayo bado imewafanyaje? Imewashikilia. Ila Mafarisayo wao wanaamini kuna ufufuo, ila ni wanafiki. Hivi umenyelewa? Hivi umenyelewa vizuri? Tusome katika kitabu cha Mathayo 16. Biblia inasema Yesu alikuwa anaongea kitu kimoja na wanafunzi wake. Anasema jilindeni sana. Angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mathayo 16 mstari wa 6. Jilindeni sana.
Jilindeni sana wana Jerusalem Apostolic City, mnayotazamia kuiona mbingu na paradiso ya Mungu Baba kwa njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareth. Jilindeni sana na chachu ya Mafarisayo. Mafarisayo hawa wanaongea vizuri. Unajua Yesu anavyosema, Mafarisayo wanachokisema ni ukweli, ila wao wakifanya. Watakwambia ulevi ni dhambi, hakuna kulewa, ila wao ni walevi. Watakwambia uzinzi ni dhambi, ile wao wanatoka na wanakwaya wao. Umeona? Ila amekwambia uzinzi ni dhambi, anatoka na wanakwaya, anatoka na wanapraise, anatoka na mabinti, ila akipita dhambi ni mbaya. Maana yake wepo tayari, wepo kabisa tayari kufundisha, ila hawapo tayari kuyatenda yale wanayoyafundisha. Hawa sasa ni Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga tena makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Mafarisayo tabia yao kubwa ni hiyo, wanafanya na kufundisha sawa sawa, ila ndani yao ukweli wa yale mambo. Ndio maana Yesu anawaambia, enyi Mafarisayo na Masadukayo, nyinyi ambao mnayowazuia watu wasiingie mbinguni, na nyinyi wenyewe mtaingia mbinguni. Mnawapa watu mzigo ambao nyinyi hawezi mkawapa mzigo. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, wachungaji wanayopendaka sana kuwalani washirika ambao au watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa kuwaongoza kwa sababu hawajatoa fungu la kumi, ni asilimia wale watumishi na wao hawatoaki. Unajua sasa hivi utumishi ni rahisi yani. Eh? Sasa hivi ni rahisi. Kisha jua mistari miwili, mitatu, minne, mitano ya kuwafungia watu kidogo, basi mambo yanaenda. Umeona? Wepo tayari kunyonya pesa ya watu, ila wao hawachangiaki hata kitu chochote. Wanakuambia mchungaji hatoaji sadaka, mchungaji hana pesa. Okay, baba mchungaji hauna pesa, na wao wakitoa si unapataka pesa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Yaani kubebesha watu mizigo, ila wao hawana uwezo kabisa wa kufanya kile wanachokifanya. Kuambia watu kabisa hakuna ulevi, ulevi ni dhambi, ila kitoka hey, sasa hivi hapa, sasa hivi hapa Mafarisayo, sasa hivi hapa watu hawalewi kabisa. Sasa Jumapili sasa kitimoto kitachinjwa, pia itaweka juu ya meza, watu watafunguliwa, kiu yote itamalizika Jumapili. Tutaona kwa mtandao, tutaona kabisa Mafarisayo hawa. Manake si kwamba wamefunga wanampenda Mungu, wanajizuia, wanajiumiza, ila ni wanafiki, wanapenda pombe. Inasema hakuna kulewa siku 30, hatulewi, tunamlilia Bwana Yesu. Haya, siku ya Yesu yenyewe kafa na kafufuka, bia zinafunguliwa sasa. Wanaimba na tenzi, ipo damu mbinguni, na wana masauti mazuri sana ya kuimba tenzi, na wote waingia ataka wanafiki hawa, ila hapa wanajifanya wanatembea taratibu, watatembea na msalaba kesho, kesho yake, ila watenda wanatembea wanaleta kiu ya pombe kwenye mioyo yao. Acha tuchoke sasa hivi kwa sababu Jumapili tutakunywa pombe, tuna Jumapili tutakunywa. Wanafiki, Mafarisayo, kimbieni chachi yao. Ndio maana Yesu anasema wakimbieni hawa watu, Wakimbieni hawa watu. Wetuambia kwamba tusinywe pombe mwezi wa tatu, tusinywe tena pombe mwezi wa nne, tufanye mwaka mzima, miaka miwili, twende mpaka 10, mpaka Yesu anarudi, tusinywe pombe. Hapo tunaelewa kwamba wewe sio mfarisayo. Mafarisayo ni wanafiki. Saizi kuna watu tayari budget imeshaandaliwa, bia ya namna hii ya namna hii itakuwepo. Yesu anafufuka, mnalewa vichwa wazi. Ukishasema sasa wanainuka, ule mtoto ana kiburi, yeye anajua nini? Hii Biblia sisi ndio tumeandika. Sikiliza, Biblia sio ya Roma, ni Katoliki. Biblia Paulo asingeandika, wa Roma wasingeipata. Paulo asingeandika kitabu cha Warumi, Warumi wasingekipata. Asingeandika Timotheo, wao wasingekipata. Petro asingeandika, wasingepata. Biblia sio ya dini. Biblia ni neno la Bwana lilianza kabla hata Roma haijakuwepo. Nipe makofi kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia sio ya dini, sio dini. Biblia sio dini. Sisi ndio tumewapangia, si wewe uliopanga, sio wewe. Nasema tena, sio wewe. Wewe ndio umeandika Ufunuo. Aliandika Ufunuo ni Mroma. Aliyoandika Timotheo Mroma. Kwa nini mnataka kutuonea? Biblia ya kwetu, Biblia sio ya kwenu. Ni neno la Bwana. Mungu aliruhusu tu. Kabla Roma haijawa na nguvu, kuna nchi nyingine kubwa ilikuwa na nguvu kabla yao. Manake Bwana ndio aliyopanga kila kitu kwa majira na nyakati. Nebukadneza anaota ndoto, anaona sanamu imesimama, kichwa cha dhahabu ilikuwa ni Babeli. Ilikuwa wapi Roma wakati wa Babeli? Ila Yeremia alikuwa anaandika. Unakujaje kusema Biblia ya kwenu nyinyi? Ya kwenu ya wapi? Acheni kututishia Bwana. Pombe ni dhambi. Pombe ni dhambi. Kama wewe umeshaandaa pombe yako, nenda ukanywe na ulewe, uanguke na kichwa, ujipige kwenye ukuta, msumari kuingia kwenye kichwa chako. Wana Jerusalem, sisi Jumapili kula nyama yako utakavyo, kunywa soda, juisi utakavyo, relax na Bwana, usilewe. Kileo kisipite kwenye kinywa chako, kileo kisiguse ulimi wako. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, niambie mistari ya Biblia inayozuia watu kulewa pombe. Nikamwambia sina haja mimi kujitetea mbele yako, ninachojua ni kwamba sitalewa pombe. Kama wewe lewa, nenda lewa, mimi si kama wewe. Kwa nini? Nilijua katika dini kuna zebu nyingi. Masadukayo wapo, Mafarisayo wapo, waandishi wapo. Sasa kama we ni Mfarisayo unataka kulifanya mimi nikufuate? Hapana, sitakufuata, sitakubaliana na wewe, sikubali. Biblia inasemaje? Ukishaacha kitu usikirudilie tena. Petro ndo anasema hiyo, anasema ukishaacha dhambi, ukishaacha kitu chochote usikirudia tena. Ukikirudia, nani anayokula matapishi yake? Kwa hiyo unaacha kwa muda, unarudia tena, unaenda kula matapishi yako, haiwezekani. Mtu mmoja alikuwa anasema kwa mtandao, kama hatujanywa pombe sasa mnataka kampuni ya bia ifunge. Sisi ndio tulianzisha. Au wananchi waliandika kabisa barua, tunahitaji kampuni ya bia. Kuna mtu aliandika barua? Unajua watu wanakosa majibu. Sasa nijiangalia nasema sitaki kujibu wana na watu kama hivi. Ile nitahitaji na mimi nianze kujibu. Unataka kampuni ya bia ifunge, sinalipa nani? Hata kampuni ya soda pia sinalipaka nayo TRA tu. Sasa. Angalia sasa watu wanaokunywa pombe, angalia mioyo inavyogonga. Mchungaji huyu leo nilikuja kufanya nini hapa?
Nimeshaandaa, nitapiga tu moja tu, moja tu. Baba, hata chupa moja ni dhambi. Unajua watu walio watakatifu na Bwana, pombe kwao ni najisi. Nikwambie kitu, ndio maana Maria anapomchukua Yesu tumboni mwake wanamzuia asinywe pombe. Elizabeth anapomchukua Yohana Mbatizaji tumboni mwake wanamzuia asinywe pombe. Mamake na Samsoni anapomchukua Samsoni tumboni mwake wanamzuia asinywe pombe. Ana anapomchukua mwanae Samueli ndani hanywi pombe. Watu walioteuliwa, waliochaguliwa tangu misingi ya dunia, pombe kwao ni machukizo. Kana sisi ambao tunaichukia pombe, na wewe usinywe pombe. Kuja akasema unaposema mambo ya pombe, kuna watu ambaye Mungu anakuandalia matajiri kabisa. Sasa ukiwa unasema hivi wateka, kaa na hela yako. Hapa naongea na hii mic, naongea na hela yake. Hii mic imeuzwa, imenunuliwa na pesa imetolewa ambayo si ya watu wanayolewa, ya watu waliolewa vinyo ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunapotoa sauti hivi watu wanabarikiwa kule. Kaa na pesa yako. Yesu alikuja na pesa duniani, mbona alifanya injili? Hebu shangilia kwa ajili ya Kristo wetu. Watu wasitutishe na mambo ya pesa. Pesa gani? Kuna mtu ana pesa nyingi kuliko mwingine? Nani ambaye ameshasema nafunga makampuni yote, sitaki tena hela na kule hii ya kwangu? Kama yupo duniani ainuke tuone. Hayupo. Lakini Mungu aliumba yeye utajiri wote na baadaye akasema akapumzika. Akaumba utajiri wote na baadaye akasema Mungu akafanyaje? Akaona ni vyema siku ya saba akafanyaje? Maana yake Mungu hana haja ya kuumba tena utajiri kwa sababu aliyouumba ni mwingi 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 kwa vizazi na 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 vizazi. Awashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe sasa na boyfriend wako mwana Jerusalem umesubiria sasa Jumapili tarehe 31 mkatoke out, mkalewe pombe, mkavuani na nguo. Sasa uje hapo uanze kuomba msamaha. Bwana Yesu Mungu, nisamehe Baba, nitakase Mungu, nitakase Baba. Baba, Baba umesema nikikutenda dhambi damu yako ipo. Mungu anakuangalia, ipo eh? Kwa ajili yako atakwambia hiyo bafuni ya damu yangu leo haipo. Nimempa mwingine kuri anaoga. Shangilia kwanza kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Mwanangu, usiwe kama Mafarisayo. Wafarisayo wanajua ukweli ila hawana uwezo wa kutenda ule ukweli. Wanakataa ukweli, hawautaki. Mafarisayo ndivyo hivyo. Manake wanajua kuna ufufuo wa wafu, wanajua Yesu amefufuka, wanajua kila kitu. Hawezi ukamwambia jambo lolote kwa sababu kila kitu anakijua. Kila kitu anafanyaje? Anakijua. Kwa sababu si yupo ndani, ni mfarisayo ila ni mnafiki. Ndio maana Yesu anasema nyinyi Mafarisayo na Masadukayo, anasema nyinyi ni vikombe vichafu ambavyo ndani mmechafuka, ile nje mnang'aa, mko vizuri, lakini ndani yenu, ndani yenu, ndani yenu kuna harufu mbaya. Ndani yenu nyinyi ni makaburi ambayo nje yamependeza, ile ndani kuna mifupa. Ndivyo Yesu anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, kwa kujua ya kwamba ukiwaangalie nje hivi, haleluya, wanatembea. Wewe unafikiria kwamba utakatifu ni kutembea taratibu? Sio hivyo. Utakatifu sio kutembea taratibu. Ambie jirani yako, utakatifu sio kutembea taratibu. Hebu nishuke chini kidogo. Mwambie jirani yako, jirani yeye, utakatifu sio kutembea taratibu. Jamani, huu utakatifu huu tumejifunzia kwa nani? Utakatifu haonekani kwa mifumo, hatuna haja. Ndio maana Yesu anawaambia, angalia, nyinyi mnataka kusali, msiombe kama wale wanafiki. Nyinyi nendeni muoge, oga uso wako, paka kawanja kwako kadogo, Safi. Piga mafuta yako kwenye mdomo, paka mafuta mazuri kwenye kichwa, bana nywele yako, nenda ukaombe sasa. Ukifunga hivyo ni sawa. Ile sio Mafarisayo. Wao wanachukua na majivu wanajiweka kwenye vichwa. Ni tumefunga, tumefunga, tunamlilia Yesu. Mungu mbinguni anaangalia anasema, mimi sina machizi. Mnalia nini? Yesu. Yesu kafanyaje jamani? Wewe unajua kwamba Yesu alikufa leo? Kumbe kwamba Mariamu waliokuwa wanalia walikuwa wanajipaka majivu kichwani. Unachokifanya wewe umekisoma wapi? Mafarisayo wanataka kueleza watu ya kwamba ukifanya niko katika mfungo, sitaki kusema vingi. Niko kwenye mfungo, sitaki kudanganya. Unasikia mtu mwalimu, yani mimi niko kwenye mfungo, yani sitaki kukudanganya kabisa. Yani kwa hiyo ungekuwa upo kwenye mfungo, ungefanyaje? Unafiki. Ila wale ambao hawapo kwenye hiyo sehemu wanajua niwe nimefunga, atakayojua na aliyo pembeni yangu tu basi. Mpaka mtu anakuambia kweli umefunga wewe? Kweli kabisa. Mpaka mtu anakuangalia anasema wow, sikujua kama hata alifunga. Ningekuwa siko kwenye mfungo. Tunamaliza mfungo siku fulani, siku fulani, siku fulani. Siku hizi nimejisikia uvivu uvivu. Si unajua niko kwenye mfungo siku hizi. Ndivyo ninavyovisikia. Sasa mpaka maredioni, hata kwenye TV. Mbona wewe mama? Jamani niko kwenye mfungo. Yaani ukimwona mtu niko kwenye mfungo, niko kwenye mfungo, niko kwenye mfungo. Mafarisayo wanachokifanya ni ili watu wawapigie makofi. Ila ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao, wanachokifanya hicho hakipo. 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 Baba mchungaji, mnafanyaje mfungo wakati unajua mzee wako wa kanisa ana mke wa mwimbaji? Huo mfungo upi sasa? Yaani mke, yani mzee wako wa kanisa ana mke wa mwimbaji na unajua ili unasema uko kwenye mfungo. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anatusameheaka sisi. Wanangu, msiingie katika hii mitego. Kwa nini nimewapa hizi zebu zote? Ndio muone namna ambavyo Yesu alivyopata shida, akaona kuliko nibadilishe mfumo, akaanza na timu yake ya mitume, akaanza kuwafundisha, akawacha wao, akaona nikipambana na hawa kazi yangu itacheleweshwa, acha nianze na watu wapya, acha nijenge sasa. Kama ni zebu, kama ni dini yangu, basi iwe mpya tofauti na wao, iwe na mfumo mwingine tofauti kabisa. Ndio maana hauwezi ukagombana. Mtumishi mmoja wa Mungu nilikuwa namsikiliza wa pale Ubelgiji, alikuwa anasema kitu fulani kilinibariki. Akasema katika maisha kufukuza pepo ndani ya mtu ni jambo rahisi ambayo kila mmoja wetu anaweza akafanya. Akasema jambo ngumu ni kubadilisha mtu mfumo alionao katika ufahamu wake. Nikarudisha tena vizuri. Akasema yani ukifika kubadilisha mtu mfumo alioanza nao tangu utotoni na umri alionao, akaamini kabisa kumfuata Kristo hivi, umefanya kazi ngumu sana. Yaani nakwambia umefanya kazi. Ndio maana alikuwa anieleza na nikajifunza kitu. Akasema Mungu atawapa thawabu watumishi wengi waliofika kwenye kiwango cha kubadilisha mifumo ya watu katika akili zao. Kwa sababu unapomtoa mtu, kuna tofauti kati ya mtu ambaye hamjui Mungu, Mtu ambaye hamjui Mungu. Kwa waganga, mimi mambo ya waganga, mimi sivijui vile. Kanisani akamwambia, nitenda. Msikitini, mimi sijui. Nipo tu. Naangalia. Yaani hayupo kanisani, hayupo msikitini, hayupo kwa waganga. Wapo wale watu kabisa. Yule ukamhubiria ni rahisi, eh?
Kwa sababu bado hajasikia kitu chochote kutoka mahali popote. Hapo sijui kama umenielewa. Sasa kuna mtu ambaye amekaa, ameingia darasani, amesoma, ameingia shuleni au akaingia hapa kanisani, akasomeshwa. Sasa wewe unakuja kumwambia kwamba kubusu msalaba ni dhambi, anakuambia hao ndio watumishi wa uongo sasa waliokuwa wanatuambia. Umeona? Yaani wewe unapokuja na ile habari njema ile, wao wanakuona mbaya. Unajua kwa nini? Wameshapanda mbegu ya ubaya tayari. Watakuja kuambia msibusi msalaba ni wa uongo. Watatamani kuja kuambia mnapokuwa mnaishi mule bila kunawa mikono, sijui kutawaza nini, ni wa uongo. Hao wote watakaokuja hapa ni wa uongo. Kwa hiyo wewe unapokuja ukianza kuongea tu wanajua moja kwa moja lile neno linagonga kwenye vichwa vyao, wa uongo hao. Ndio maana ukimwambia aka bwana nyache na hao wa uongo. Hawa ndio manabii wa uongo hawa. Lakini hawajui Mafarisayo. Hawafundishaki kwamba kuna Mafarisayo. Kwa sababu wanajua wakifundisha Mafarisayo mpaka wa watajua wao pia ni Mafarisayo. Kwa sababu hauwezi ukafundisha Ufarisayo kama hauna uhakika na Yesu Kristo wala na wokovu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka misingi hii ili kwamba muje kuelewa chanzo cha wokovu ambavyo Kristo sasa ni mwana mpotevu aliyokuja kwao na wakwao wakamkataa. Kilichokataa Yesu ni mfumo. Umeelewa sasa eh? Ule mfumo. Akisema nitafufuka, wanampiga, wewe toka, unafufukaje? Wanafunzi wake wanakula bila kunawa mikono, ndio hile katika Marko 7. Wanamwambia, hey, wewe. Angalia, wanamwambia wanafunzi, hebu wewe si unajidai ni mwalimu, mbona wanafunzi wako wanakula pasipo kunawa mikono? Mbona wana maana yake mbona wanaenda tofauti? Yaani kuna ule utofauti ule. Kwa yule mfumo, ndio maana nikasema siku moja hapa, kubadilisha mfumo si jambo rahisi. Ila unahitaji kutoka katika mfumo uambatane na uzima. Kwa sababu katika mfumo hakuna uzima. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi yako mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikuambie mwanangu, usije ukaingia kwenye watu ambao ni Masadukai. Achana nao Masadukai. Hata kama hujui mistari ya Biblia, umeshamwamini Yesu Kristo amekufa na amefufuka. Amini hicho. Amini, haijalishi kabisa ya kwamba unajua mistari ya Biblia hawaijui, kwa sababu ni kweli wala sio hadithi, ni jambo la kweli. Unajua kilichokuja kutokea sasa, kiendelea sasa katika kitabu cha Wagalatia, andika Wagalatia 2, Wagalatia 2 kuanzia mstari wa kwanza na kushuka. Utakuta Mtume Paulo anaongea. Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 6 na kushuka, utaona Mtume Paulo anaongea. Kilichofanyika, unajua, Mafarisayo wakajifanya na wao wanaokoka. Umeona? Wakaokoka Mafarisayo, wakajiingiza ndani ya kanisa. Baadaye wakaanza, jamani, hata kama tumeokoka, lakini watoto wa kiume lazima watahiriwe. Umeona? Hata kama tumeokoka. Mtume Paulo akaanza kusema, kwa nini mnatunyima uhuru wetu? Soma kabisa utaona Wagalatia 2 niliyokupa. Umeona? Jamani, hata kama tumeokoka tunahitaji kufanya kama Musa alivyotuambia. Wokovu na Musa ni vitu viwili tofauti, havichangamani. Masadukayo na wao wakaokoka pia. Nia yao kwenda kuharibu mfumo, kuharibu maisha ya wale waliokoka. Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 6. Ukisoma pale Biblia inasemaje? Wale ndugu waliingia wakaanza kuambia hivi, angalieni. Mtume Paulo pale anasema, kwa nini mnasema hakuna kufufuliwa kwa wafu? Mama Mtepe kusoma hapo na tumalizie moja kwa moja. Wakorinto wa kwanza 15 anza mstari wa 6. Unaweza kumpa mic na tumalizie tayari.
Imeshaanza. Masadukayo wakajifanya na wao wanaokoka, na wao wakaokoka, wakawa hapo. Nia yao kuna kitu wanachokitaka, waanze kuharibu ufahamu wa watu. Nasemaje? Wa kwanza mstari wa sura ya 15, anza mstari wa 6, inasemaje?
Korintho wa kwanza 15. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa.
Anza mstari wa 4,
Na ya kuwa alizikwa,
mstari wa 3.
kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama anenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama anenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara.
Ndio.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala.
Ndio.
Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni ile neema ya Mungu pamoja nami.
Ndio. Amen.
Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini.
Endelea.
Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Umeelewa? Maana yake Masadukayo wakajiingiza ndani ya kanisa, wakaanza kuambia watu, wewe unaaminije? Nani? Kuna kiama? Hamna kitu kama hicho bwana. Hiki kitu hamna. Oh, hivi ni vitu vya mawazo tu, hivi wewe unaamini? Kumbuka, ila walivaa wakajifanya kabisa kwamba ni waamini. Nia yao ni kuja kuvuruga mfumo, kama wanavyokuwa wanaulizaga zaidi, una uhakika Yesu amefufuka? Na wewe unasema jamani, unaweza ukaleta uandiko, oh, yo, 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 yo. Hebu niambie wewe, sisi hajafufuka. Moja mbili, ukasema yawezekana ni kweli. Sio kweli. Yesu angekuwa hajafufuka, Yesu angekuwa hajafufuka, injili na nguvu hii tungeipata wapi ya kuhubiria hivyo? Nguvu yetu ndio hii. Tuendelee mama. Baadhi yenu wanasema hajafufuka.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Basi kama mmeamini Yesu alifufuka na mnasema hakuna kiama ya wafu, watu watafufuka, basi Yesu naye hajafufuka.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure.
Basi ni kweli, kama Yesu hajafufuka, si bora niendelee kulewa tu, fanya maisha yangu huko basi. Lakini kwa nini ninaambatana na huyu Yesu? Kwa sababu nina uhakika alikufa akazikwa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafufuka. Mwanaume Yesu yuko hai, yuko hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Masadukayo wanayofanya, wanapambana kila siku ili tusiamini Yesu yuko hai, ya kwamba hajafa. Tutapambana na vizazi na uzao wetu, utajua hili litafundishwa mpaka atakaporudi. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shamwani, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Jamani, yu hai au hayuko hai? Unaamini Yesu alikufa? Unaamini alifufuka? Unaamini yuko hai? Shangilia kwa ajili ya aliye hai mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kinachoniambia kama Yesu yenu amefufuka? Sina jambo la kukueleza, sina alama ya kukupa. Ninachokwambia mimi tu, ninachoamini ni kwamba kaburi la Yesu pekee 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 katika dunia hii, pekee, dunia yote nzima, kaburi moja tu liko wazi. Kaburi moja tu liko wazi. Mitume wote walikuja wakafirisika, wakaenda twi, wakazikwa, wameoza.
Manabii wakaja wakafiditika, wakaenda wakaoza, na sisi wengine hapa tumekuja, muda utafika tutenda mavumbini. Lakini yule mwanamume peke yake, peke yake, peke yake, hata kama utanipa milioni yako ya pesa, siwezi, hauwezi ukanunua ukweli, hautauzimisha ukweli, hautazimisha ukweli. Muwe na maredio makubwa, muwe na matelevisheni makubwa, hata kama dunia yote mtaweka maredio na matelevisheni, hamtazimisha ukweli. Mwanaume Yesu alikufa na akafufuka. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Mwanaume Yesu alikufa na akafufuka. Kama Yesu hajafufuka, haya mapepo yanatokaje? Nawaambiaka tu mfano mdogo. Sisi tuliokoka, tulio na Yesu ndani yetu, tofauti yetu na wale ambao hawajaokoka ni moja. Wao wanatuliza majini, wanayatuliza ndani ya watu. Sisi tunayaondoa ndani ya watu. Yaani tofauti yetu sisi ndio hiyo. Wao wanatuliza, choma ubani, wanachoma. Ega na pane, eka perfume hiyo, hivi na hivi. Eka watampa perfume, mpe maziwa. Eti pepo anasema nataka maziwa. Tena maziwa ya Nido. Wanaenda kumtafutia maziwa ya Nido. Wanamletea maziwa ya Nido, wanampa. Anasema nataka mkate. Ule mkate ule wa 2000. Kama hujaenda, kumbe yeye jamani mkate, anaenda. Nataka nyama ya mbuzi. Huyu dini mzuri, anakula huyu. Yaani mpaka akishaamka mwenye naye tayari ameshajua 50,000 inaenda sasa hivi. Lakini hapa hatuongei nao, hatujibizani nao, tunayapisha kwa jina la yeye aliyekufa na akafufuka, na tunayapisha na inayatoka, tunayapisha, tunayakemea, tunayafukuza, tunayakanyaga kabisa, na tunatangaza Yesu ni Bwana. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Zebu ya Masadukayo haitazimisha watu. Kama kuna watu walijidai ni wachungaji, ni watumishi, wakazimishwa na hiyo zebu kwa pesa na kwa mambo mengine, kuna watu wengine na wao Bwana amewaleta, ameshawaandaa tayari ya kwamba zebu ya Masadukayo haitafanya kazi. Yesu atahubiriwa, Yesu atahubiriwa, Kristo atahubiriwa, iwe mashariki, iwe kaskazini, atahubiriwa Yesu, atahubiriwa Yesu, atahubiriwa Yesu, Yesu atahubiriwa, Yesu atahubiriwa, Yesu atahubiriwa, Yesu atahubiriwa. Lucifer akubali, Lucifer akatae, Yesu wangu atahubiriwa. Lucifer akubali, Lucifer akatae, Yesu wangu atahubiriwa. Mapepo yote ya Tanzania, ya dunia nzima, yaiseme Bwana ya kwamba sasa tunataka sasa kuwapiga piga kanisa lote lisambaratike. Uongo mtupu. Mtawapiga makanisa wanayolewa pombe, mtapiga makanisa wanayetumia maji ya upako, mtapiga makanisa wanayetumia chumvi za upako, mtapiga makanisa wanayozini na watu. Lakini kuna kanisa ndani ya kanisa. Nakwambia kuna kanisa ndani ya kanisa. Lile kanisa linalosema mimi ndani ya kanisa. Yesu Kristo ni kanisa pia ambaye Mungu alikuwa ndani yake, na sisi kanisa ndani ya Yesu. Inasema ya kwamba hawatatuweza, hawatatuweza, hawatatuweza. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Sema hawatatuweza. Sema Yesu yu hai. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya aliye hai. Hebu simama juu uanze kushangilia kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Oh, shangilia kwa ajili ya Bwana. Unasema Bwana yuko hai. Yesu Kristo yuko hai. Yesu Kristo yuko hai. Haleluya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Mwanangu, mimi nakwambia hauhitaji kuwa na stress. Sasa hivi usitaki kuwa na stress.
Hata kama utaona ile movie ya ule jamaa mlevi wa Uingereza ule anayoigiza kama Yesu yule, usilie. Hakuna haja ya kulia. Yesu wetu hayupo kwenye TV sasa hivi, yuko mbinguni. Watu hawajanielewa. Sikiliza, Yesu wetu hayupo kwenye TV, yuko mbinguni. Yesu yuko mbinguni. Sasa hivi hapa Yesu hayupo kwenye msalaba. Hapa tunakumbuka tu, ila hayupo huyu. Yupo juu, yupo juu, yupo juu, yupo juu, yupo juu. Haya sio majira ya kuwa na huzuni. Anasema Roho wa Bwana atakapokuja ndani yenu, furaha yenu itakamilika. Na kuwa na huzuni ya nini? Hata kama nitakumbuka kifo cha Yesu, nahitaji kulia. Nalia nini? Nalia nini? Nalia kwa sababu gani? Mimi nashangilia mwanaume Yesu Kristo aliye hai. Unalia kwa sababu gani? Unalia kwa sababu gani? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Hatuna haja ya kulia sasa hivi. Eti machozi. Yesu, Yesu, Yesu. Yuko wapi? Yesu wa plastiki amewekwa juu. Toka hapo. Eti kile kiplastiki kile ni Yesu. Hichi kiplastiki. Hiki kiplastiki ni Yesu. Na wewe umekaa kwenye TV unalia machozi. Akampiga. Yule jamaa ni mlevi wa Uingereza. Tena Jumapili lazima nifundishe na picha yake hapa. Tena itakuwa live ili nieleze huyu jamaa ni Muingereza kabisa. Tena nafuta hivi. Yesu wa plastiki. Nani alikwambia Yesu ni mzungu? Yesu ni mzungu. Yesu mzungu. Kwao Uingereza. Yesu kaingiza movie. Mwanangu, ukiangalia jitie tu moyo, unaangalia kaigiza vizuri kama vile unaangalia kama movie ya watu wengine. Yaani ile angalia kama unavyoangalia kama vya watu wengine, usilie. Ile vimapicha ule ndani kwa kavichani. Toa. Ule sio Yesu. Hii alama si ya Freemason. Au watu hawajui. Si ule Yesu uwe uliomweka kwenye picha, si amefanya hivi? Si alama ya Freemason au nyinyi hamjui? W au nyinyi hamjui? Is W hii. Si alama ya Freemason hii. Wewe Yesu amesimama amefanya hivi. Si alama ya Freemason. Nitamchana Jumapili hapa. Subiri. Nitamchana hapa Jumapili. Kama atakuwa Mungu ataniua hapa. Yule nitakayochana kama ni Mungu ataniua hapa. Nitamchana hapa Jumapili. Tuone yule Yesu ndio yeye au sio yeye. Yesu gani amesimama hivi? Yesu mzuri kapaka makeup. Yesu kapaka Yesu kapaka Huyu Yesu kapaka makeup kweli kweli.
Mapudo.
Yesu yuko soft. Biblia inasema katika Isaya alikuwa hana uzuri wowote. Alikuwa hana hata kitu cha kuvutia. Huyu Yesu amepaka makeup mzuri hivi. Yesu kanenepa bonge huyu. Mwangalie jirani yako, simjui. Ule Yesu wa picha simjui. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu wetu yuko wapi? Yupo moyoni mwetu. Yupo katika maandiko yake. Sura yake mimi sijui. Mimi sijui. Hata Biblia inasema atakaporudi watu hawatamjua kwa sura, kwa alama. Anasema watu hawatamjua kwa sura, kwa alama ya misumari iliyopo katika mikono yake. Manake sura yake watu hawatajua. Manake Yesu akiondoa alama, akija watu hawatamjua, watu hawatamwamini. Kwa alama ya misumari ndio tutakumbuka, ndio hiyo alama itatuthibitisha huyu ni nani. Kama mbingu inasema kwamba sisi hatutamjua mpaka kwa alama, wewe ulienda kumpiga kamera ipi? Hii ya Kichina hii. Unampigia pale juu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya Mafarisayo. Tumemaliza ibada. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika tu sadaka yako, tumemaliza ibada.
Mchongo kabisa. Subiri tutaona hapa mbele tutakapo mchana hapa tuone ni Yesu mwenyewe au mchongo. Sasa tuone watakaje kuja kutushtaki ya kwamba tumemua Mungu wao. Sasa tutasema karatasi ile iongee. Baba, asante kwa ajili ya neema na fadhili zako. Nabariki sadaka uliotupa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi oh yasikie, e Bwana unipa mbele mbele nina oh endelea oh ninazidi kutembea, maombi oh yasikie, e Bwana nipa, e Bwana, e Bwana oh niinue kwa imani, oh nisimame, oh nipande milima yote, e Bwana nipa. Mungu wa neema akubariki. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Tukimaliza hapa, huyu dada ni kidogo cha kuombea baadaye tukishamaliza ibada. Jumamosi. Ukalisha hapo. Ukalisha hapo chini. Shika tumbo lake, shika tumbo lake. Lina giza sasa hivi katika jina la Yesu. Lina giza, lina giza. Moto, ale moto, ale moto. Moto. Usogeze huko mbele. Sogeze kidogo. Kwa jina la Yesu, shika sasa tumbo lake. Lina giza sasa hivi katika jina la Yesu. Moto mkali, moto wa Roho Mtakatifu uanze kuwaka. Vyote ulivyokuwa umelishwa, ninasema kila kitu ulichokuwa umelishwa, kila mikakati ya giza,
Inanena mema.
kila kitu ulichokuwa umelishwa,
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
uwe na amani mama, weka tu, wala usiwe na wasiwasi.
Inanena mema.
Chochote mlikuwa mmeandaa katika maisha yake, vyote mlikuwa mmeviandaa katika maisha yake ili kuharibu maisha yake, roho ya mauti, roho ya mauti ninagiza sasa hivi.
Inanena mema. Oh, inanena mema.
Kile kidude kiko wapi jamani? Kiplastiki cha kutapikia kiko wapi?
Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
Haya, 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 haya.
Ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Oh Bwana,
Wacha. Sasa alivyokuwa ananiangalia hapa.
inanena mema.
Ninaiagiza sasa hivi katika maisha yake. Roho ya mauti, nguvu ya mauti, alianza kuchomoka, ianze kuharibika, haribika, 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 haribika. Nasema haribika, nasema haribika. Nguvu ya uchawi ianze kuharibika, nguvu ya uganga ianze kuharibika, nguvu ya mizimu ianze kuharibika, nguvu ya huzuni ianze kuharibika, nguvu ya mauti iharibike, haribike katika maisha yake.
Unafanya mambo ambayo
Mnakufa wenyewe, mumechimba shimo ya mauti, mtenda wenyewe. Mmechimba shimo ya mauti, mtenda wenyewe. Mmechimba shimo ya kaburi ya mauti, mtenda wenyewe. Moja, mbili, tatu. Sogezee hiyo nani mkubwa. Kwa jina la Yesu, kila mapepo yanasarenda. Aliyenoma ni Yesu. Shika tumbo lake. Kwa nini kaja?
Lakini yeye mwenyewe tu Yesu anampenda huyu, ndio maana Yesu anampenda.
Jana na juzi.
Sio nyama yako ya zamu, sio nyama yako ya zamu. Nasema tena, huyu sio nyama yako ya zamu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa jina la Yesu. Ale, wewe babu yake, wewe babu yake, mali uliyokuwa umejificha, mali ulipokuwa umewekwa, jeneza ulikuwa umeshaandaa, kila sanda uliyokuwa umeshaandaa, kwa jina la Yesu vyote vinakatika, kuanzia kwenye tumbo lake, kwenye kifua chake, mpaka kwenye koo yake. Moto uanze kuwaka kwa jina la Yesu. Hatakufa, afi, hatakufa. Narudisha uhai wake, uhai wake, pumzi yake, pumzi yake, pumzi, pumzi yake, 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 pumzi yake. Narudisha pumzi yake kwa jina la mauti ya kufuate wewe, mauti ya kufuate wewe, ya kufuate wewe, wewe, wewe uliyetuma mauti, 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 wewe Andiko, atakayochimba shimo atatumbukia yeye. Na natangaza sasa hivi katika jina la Yesu, shimo mliokuwa mmemchimbia mwanamke huyu, binti huyu, hamtakula nyama yake. Mauti hatampata, mauti hampati yeye, mauti hampati yeye. Kamba ikatike kwenye koo lake, kamba ikatike kwenye koo lake.
Hapa nishaingia kwenye kazi.
Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba ikatike, kamba zikatike, kamba zikatike. Nasema kamba zikatike, kamba zikatike, kamba za giza zikatike. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwanza yeye anakupenda pia, kwa sababu yeye kakuta anaamini yaani mtumishi aliyekuja hapa, yeye anajua ni Mungu amemleta huyu, nimsaidie.
Nasema zikatike, kuanzia utosini mpaka unyayoni, zikatike. Kamba zote zikatike kwenye shingo lake, kamba zote zikatike. Kila cheni mlikuwa mmeshamfunga kwa mabadilisho yote mlikuwa mmeshambadilisha kwa mfumo wa mnyama ili mle nyama yake, inaagiza kwa jina la Yesu.
Kwa nini? Nimekuja kitu changu pale. Siku ya pili ndio anakuambia
Haya, kila kamba, damu yake wake moto kuanzia sasa, damu yake wake moto kuanzia sasa. Ninavuruga madhabahu yote ya giza, madhabahu ya kichawi
kwanza ile kuwaka tu anakuambia usiku kucha.
Silijua anakuja ndio maana ulijua.
madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi.
Ile kukuambia usiku kucha.
Ninasema madhabahu ya kichawi inaanza kuwaka moto, iwake moto, yawake moto.
Eh. Andrew kae makini.
1, 2, 3, wake moto.
Mwambie yule akae makini.
Mgongo wake ninapiga nyundo kwenye mgongo wake kwa jina la Yesu. Wote mliokuwa mmeshikilia mgongo, wote mliokuwa mmeshashikilia mgongo, tumbo, mgongo, tumbo, kifua, yote mliokuwa mmeshaiba, ninaagiza kwa jina la Yesu.
Haya mwana, Mungu akubariki. Yaani wewe omba kwa jina la Yesu. Chochote unachotaka unasema kwa jina la Yesu. Hata chakula ombea.
Ni moto, ni moto, ni moto, kila kitu moto, moto, nasema moto, kila kitu moto, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo.
Mama wewe ameenda kazini. Haya, salimia.
Nyundo ya Roho Mtakatifu na magongo wake, nasema fire. Haya, haya, haya.
Chinja, chinja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunavaa kinywa chenye mamlaka kwa damu ya Yesu, kinywa cha Kristo. Tumevaa kinywa cha Kristo, tunaachilia moto. We babu, ni mwisho. Tunavunja maagano ya ukoo. Yes, Apostle.